Wangwana wa Kitengela hamjambo? Kitengela hamjambo? Kitengela hamjambo? Kitengela, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione watu wa Kitengela, salamu, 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 salamu. Hey! Yaani Kitengela mumeamua. Kitengela mumeamua. Kitengela mumeamua. Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Hebu nione wale anasema ni Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Hey! Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kitendawili ama ni hasla? Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya hasla.
Akapata hapa Kilgoris, akapata kura hapa Kilgoris.
Liwalo, mvua ama jua, kushoto kulia, tarehe 9 mwezi wa
Tarehe 9 mwezi wa 8, mimi najua hiyo kiti tumeshinda. Tumekubaliana.
UDA kutoka juu mpaka wapi? Bas, asante sana. Haya.
Ataanguka kura safari ya ngapi? Ya tano. Si alianguka 97.
Nyurie yiok, iime yiok iloipi sapukin. Iime yiok ilimikindim aima. Tareto yiok.
Totobilo taa, tanapa Kenya, tanapa yiok, enapita enkoriong, ninapita enkoshoke. Tobiko inju, eriamunye Enkai, eriamunye. Mikitorripoyie Enkai, kewarie o dama. Tanapa Kenya, nena.
Ore haya sasa, kijo taa orgavanai.
Mnajua ya kwamba hii uchaguzi imeisha? Si mnaona hawa jamaa wameanza kuhangaika? Juzi Kitendawili alituambia anataka manual register. Siku ile ingine alikuwa anasema hataki manual register. Ni kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa? Ndio huyo amesema hana imani na IEBC. Jana mumesikia ya kwamba wameenda ati wakafanya arrest ya watu wa IEBC, ati kwa sababu wanajaribu kutulazimisha ati twende kwa uchaguzi na manual register. Wanajaribu kuhujumu ile teknolojia ambayo itahakikisha kura ya kila Mkenya inahesabika. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, tunaelewana? Tunawaambia watu wa Azimio, tafadhali wacheni vita na IEBC, wacha vita na Chebukati, wacheni vita na watu wa teknolojia. Munashindana na sisi na tuko tayari, macho kwa macho, mundu kwa mundu, pamoja na nyinyi. Wachaneni na IEBC. Ama mnasemaje jameni? Si hawa jamaa waachane na IEBC, wakuje tushindane? Na tunawaambia hawa watu wa kuzimia, kwa sababu hii ukora yote ni kwa sababu wameona ya kwamba hawana kura ya kushinda hii uchaguzi. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, hamuwezi kusongesha hii uchaguzi hata na siku moja. Tutapiga hii kura tarehe 9 mwezi wa 8, na Wakenya wako tayari. Kitengela muko tayari ama hamko tayari? Kajiado muko tayari ama hamko tayari? Tunaambia watu wa kuzimia, please, msilete tabu katika taifa letu la Kenya. Na mimi namwambia rafiki yangu rais wa Kenya, my friend Mr. President, Usikubali polisi watumiwe kuhujumu IEBC. Usikubali polisi watumiwe kuharibu uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Wewe uko na jukumu kama rais wa Kenya kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi wa huru, demokrasia na haki katika Jamhuri ya Kenya. Hata kama wewe ni chairman wa Azimio, hiyo mpango yako ya project ya mtu ya kuzimia tutaiangusha. Lakini wewe kama rais, wewe hakikisha kuna uchaguzi wa amani na uchaguzi wa demokrasia katika taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, nauliza nyinyi, mko tayari jameni tuunde hii serikali pamoja? Kura yenu ni ya kitendawili hana kazi ama kura yenu ni ya huyo Hustler mmeona kazi yake? Hebu nione kura ya Hustler hapo, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Harambee! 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 Mnajua ya kwamba hii uchaguzi imeisha. Si mnaona hawa jamaa wameanza kuhangaika? Juzi Kitendawili alituambia anataka manual register. Siku ile ingine alikuwa anasema hataki manual register. Ni kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa? Ndio huyo amesema hana imani na IEBC. Jana mumesikia ya kwamba wameenda ati wakafanya arrest ya watu wa IEBC, ati kwa sababu wanajaribu kutulazimisha ati twende kwa uchaguzi na manual register. Wanajaribu kuhujumu ile teknolojia ambayo itahakikisha kura ya kila Mkenya inahesabika. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, tunaelewana? Tunawaambia watu wa Azimio, tafadhali wacheni vita na IEBC, wacha vita na Chebukati, wacheni vita na watu wa teknolojia. Munashindana na sisi na tuko tayari macho kwa macho, mundu humundu, pamoja na nyinyi. Wachaneni na IEBC. Ama mnasemaje jameni? Si hawa jamaa waachane na IEBC, wakuje tushindane? Na tunawaambia hawa watu wa kuzimia, kwa sababu hii ukora yote ni kwa sababu wameona ya kwamba hawana kura ya kushinda hii uchaguzi. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, hamuwezi kusongesha hii uchaguzi hata na siku moja. Tutapiga hii kura tarehe 9 mwezi wa 8 na Wakenya wako tayari. Kitengela muko tayari ama hamko tayari? Kajiado muko tayari ama hamko tayari? Tunaambia watu wa kuzimia, please msilete tabu katika taifa letu la Kenya. Na mimi namwambia rafiki yangu rais wa Kenya, my friend Mr. President, usikubali polisi watumiwe kuhujumu IEBC. Usikubali polisi watumiwe kuharibu uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Wewe uko na jukumu kama rais wa Kenya kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi wa huru, demokrasia na haki katika Jamhuri ya Kenya. Hata kama wewe ni chairman wa Azimio, hiyo mpango yako ya project ya mtu ya kuzimia tutaiangusha. Lakini wewe kama rais, wewe hakikisha kuna uchaguzi wa amani na uchaguzi wa demokrasia katika taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, nauliza nyinyi, mko tayari jameni tuunde hii serikali pamoja? Kura yenu ni ya kitendawili hana kazi ama kura yenu ni ya huyo Hustler mmeona kazi yake? Hebu nione kura ya Hustler hapo, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Harambee! Harambee! Harambee!
Jumanne hii inakuja debate yenyewe ya Hustler na mzee wa kitendawili. Si mnangojea? Si mnangojea? Sasa kitendawili ameanza sarakasi. Sikiza hapa. Ameanza kuingiza baridi. Unajua hiyo debate munaongea dakika 90 kama mmesimama. Kwa sababu hii debate ni ya kuangalia mambo ngapi? Uzima ya akili na ya mwili. Si ndio? Si ndio? Sasa hii mzee ameandika barua ati anaomba wafanye debate na William Ruto kama amekaa chini.
Mtakubali? Mtakubali? Tungetaka kumwambia Bwana Kitendawili, hakuna debate itafanywa kama umekaa chini. Debate mtafanya na William Ruto kama umesimama dakika 90. Si ndio? Si ndio? Na tunamwambia kiongozi wetu, William Ruto, tafadhali rais wetu wa tano, usikubali kufanya debate kama umekaa chini. Tunataka wewe usimame, Kitendawili asimame dakika 90, tujue ni nani anaweza ongoza Kenya. Tumekubaliana? Tumepitisha hiyo? Lakini akiinsist lazima akae chini, akae chini, William Ruto asimame. Ndio Wakenya waone ni nani anaweza kuongoza nani. Lakini nyinyi mkipima, hiyo mzee anaweza simama dakika 90? Anaweza?